Waungwana, si hii ni Nakushow? Si ni mimi Nakushow, my friend, ama namna gani, my friends? Hii show si imetengenezwa juu yenu. Hawa vijana wa bodaboda hawa, hawa mama mboga hawa, hawa watu wa mkokoteni. Si hii vumbi tulileta kutoka majuu na ushuru yenu? Na si wamekula vumbi yetu? Hawa wakora lazima warudishe hiyo vumbi yetu, ama namna gani? Si muliona Mutu Silly pale akikula vumbi? Si muliona Dio akikula vumbi pia? Si muliona wakijaribu kunilisha kwa lazima, wakaniweka between Narok and a hard place? Na si sisi majamaa tumekula vumbi sana. Lazima sisi wote turudishe ile vumbi tunakula, ama sivyo, asalale.
This week has had enough dust to cater to a feast of 1,000 burukenge's. Dust has been served and dust has been eaten, and we're recapping all of it because where? I'm joined by lawyer, actor, and certified mwenyekiti, Mr. Ki'Barsoap. How are you doing, sir?
My sister, let me tell you, my security is in God's hands. I hear poison is now going around in hotels. I am afraid to eat anywhere now. Naamini Mungu atanilinda. Hawa majamaa hawatanibabaisha. No, never. Hapana, hawawezi. Sasa majamaa, naomba munitumie pesa. Pesa ya kuboost security, kununua Prado hapa, kununua PA system pale, kaunda suit mpya, viatu kama Vasco da Gama, and a watch to keep time, and a watchman to watch the watch, and an anti-poison device to poison device poison.
All right. While he lists his demands, let's find out how other burukenge's were eating dust.
Ero, mimi huyo mzee, mimi sijui ilikuwa nini inasumbua yeye. Inarukaruka kama ng'ombe inatafuta ndume. Wewe unajuaje ye vizuri wewe imepangiwa? Alafu wewe inajileta. Ni kama ng'ombe inajipeleka kwa kichinjio. Kila mtu anajua vile kunaendanga. Hivyo ndivyo kunaendanga. Kwa Kisungu wanasema, if you know, you know. Yaani pwagu ilipatwa na pwaguzi.
We, sisi as Gen Zs tunagombananga tu online. Nyinyi mnachapa watu character development mpaka unapata chest pains ya ukweli.
Wewe, wewe na wewe, kwani hamna huruma nyinyi? Watu ghasia. You must respect your elders. By the way, Ndauo, hizo viti mnarushiana huko, mnaweza taka replacement.
Olendama, are you saying he knew what was coming? Or that our friend Mzee Dio brought this on himself?
Ero, unajua ndume mbili zikipigana, moja ndio itaumia. Na ikiumia sana, sisi Masai tunaikula. Sasa kwa Kiswahili wanasema kina Abdala na kina Maimuna. Mitego ya panya utanasa ilikuwemo na hata isiyokuwemo. Sasa hii kitu makijana Dio alikuwa anafaa kujua ni kwamba ile mtego yeye anaweka kunasa watu wengine ilinasa yeye. Si aliweka huko kwa ndani hii ya kunasa watu wengine. Na sasa yeye iko kwa matatani na kwa mashakani combine. Kwa maoni yangu, na ikiwezekana, akae tu huko treetops, huko juu ya mti, wasikupate huku chini kwa ground.
Wadau, hii kitu yote ni kipindi. Diversion tactics tupu. Ndio tusahau ile story ya Adani. Hamuoni ni kama ni distractions tu kututoa kwa maneno ya SHIF na ile airport wameuza?
And on that note, Brother Jayesh, what is your interest in our country?
Hizi ng'ombe zote nani anachunga?
In fact, hizi hapa karibu ni zangu. Zingine mbili ni za admin. Na zile chinga mbili unaona pale ni za Bwana Dio. In fact, kama unazitaka, tunagawana tu. Si unajua vile tunafanyanga huko.
I swear everything here I must take. Cows, I will take. Airports, power grids, health schemes. Listen closely to me, yeah? I will take them all. Even this bloody SHIF thing, since it is disturbing you Kenyans, for a price, of course. You pay me, I'll take it off your hands. Oh, best price. Oh, are we live? Are we on television?
Oh my word. In fact, I believe so.
Brother Jayesh, yes, we are live. Na tumekusikia. Why do you want everything to yourself?
I think what he's trying to say is some things can be restructured for better service and efficiency.
I am not very good with words, so I better do it like we do it back home. With a song.
Wakenya, munabaki hapa hapa tu, eh?
Oh, unaniona kama hiyo matako yako?
Si ndio? Ndo maana mimi nakalia wewe kama chapati.
Wewe sikiza, we mtu ya Parklands. Vile mimi naona hiyo ni maneno ya ndani. As it looks from the outside, this is a done deal. Lakini we muhindi sikilia mimi. Tukimalizana na dio, tunakokojea wewe. We must deal with you.
Wewe nani, all in all, maendeleo ndio tunataka. This country must work, irregardless of who is making it. Bro, unaweza nisaidia na PA system?
Wewe Patni 2.0 wewe, utafanya sisi wote turudi kwa streets na mambo itakuchemkia.
Ha, hakuna otherwise. Natafuna inchi kama Big G.
Eish, saini. Excuse. Sahi ni time tufikirie tu kidogo. What are we actually getting mad at? How many projects in Kenya were built through similar arrangements? The Seven Forks project, the SGR, the Expressway. Kuna projects kadhaa. Of course, every project has its good and bad side, but people need to look at all the facts and do some due diligence. For example, hawa Adani wamejenga nini? Has it worked or not? Track record yao iko aje? Let's be more objective than emotional. Tusibebwe tu na hizi online trends. Akili, watu wangu, akili.
Maggie, as always, that's a great point. We'll have to leave it at that for today. Remember, guys, the truth is only half the story. We must always keep in mind, Kenya ni
Kenya ni home!
All right, and that's our time for today. Don't forget to like and subscribe. We'll see you on the next episode.